It's about to go.
Hapa naweza athirika, hata naweza kufa kwa sababu naangalia naona tuko na mahali pa hatari.
Halo. Alo, ulisema ati kama nipatie pesa nisifanye nini? Nakuelewa, nasikia. Sasa fanya aje? Nakuja unipigie hizo story hapo kwa saloon. So utanitengeneza nywele. Nakuja sahi sahi. Hawezi nikalia. Nakuja. Kuna kitu ataniambia. Ai.
Mama Otis, who was that? Now why is he looking at me like that?
Utakufa, utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Mama Otis, am I not asking a question here?
Usijali Baba Otis, hii ni mambo ya wanawake, haihusu wanaume. Ama
Has she lost it? My job. This is very strange, Mama Otis. This is not in your nature. What happened to respect?
mimi sijaongea Baba Otis, umesikia nikiongea? Mimi ile kitu najaribu kufanya ni nijitayarishe na swi nitoke.
Kutoka ukielekea pande zipi sasa, kwa vile sina habari kwamba kuna errand ambazo ulikuwa wafaa kugimbisha kweli?
Mimi wacha nichukue bag nitoke Baba Otis. Ama umekuwa mama unataka kuingilia umbea sawa mama.
Why is she nowadays just talking aimlessly? Mama Otis, that is not a response I expect from you, and you must retract the trajectory of your mindset with an effect as immediate as instant.
Baba Otis, unajua karibu natokwa damu masikio juu ya hii kisungu miaka yote. Miaka nenda, miaka nenda. Toyo denda, bogi benda.
Something must be wrong somewhere. I know it. I can feel it.
Yo, by the way, kwani what's up with mom lately?
Fafanua.
Hauoni? She's acting a little strange, don't you think?
Hii ni maajabu.
Why? See, it's the usual midlife crisis. It happens actually.
Midlife crisis? Hai, hapana, that's not midlife crisis. She's more of two Gen Z. Like she's always trying to do a lot of stuff yenye inakanika si ndio tunafaa kuwa tunafanya.
And what is wrong with mom trying to look nice? Come on, it's not actually a big deal. Get over it.
Really? Okay, what about being arrogant towards dad?
Itakuwa na kama tunaendelea.
Na vile dad ni mkali.
Yeah, that's strange.
Your dad does not joke around. And if things get ugly, guy, dad can show us his other side. That is one ugly side of a man of God we never want to see.
You know, mom is mouthy, but guy, dad is normally kinda scary with his silence, right?
Mama Otis, where are you heading to now? Looking like a Leonardo da Vinci sketch from years ago.
Owanda Baba Otis.
This is derailing. You are derailing, and as a gatekeeper of this family, I am obligated to stay wary. And that is my God-given mandate.
Sinaenda tu saloon, Baba Otis.
To the saloon to make which hair now?
Sisi nywele kidogo ziko hapa ndani ndio nataka kuenda kushikanisha hii nini? Ikuwe peace.
With what hairline now, Mama Otis? Don't you know that your true beauty was bestowed upon a natural look? Yes, you might want to plait your hair, but which hair? It's ludicrous.
Baba Otis, mimi unajua nakuanga mdogo. Nimekugundua kwamba kumbe nakuanga mdogo. Nimejikaga kama mzee. Mimi niko 40. Na nimegundua kumbe bi bado ni mdogo, nafaa kuwa nasuka nywele.
But your hairline looking like a secondary school bell. Don't plait it. You will end up looking like a pope, but with some hair instead of the cap.
Ile smoke
Or a monk.
Ndio maana hujui gharama ya urembo. Wacha mimi niende. Si umesema nakaa kama Archbishop?
Not exactly, I said a pope, but with hair.
Tofauti iko wapi kati ya Pope na Archbishop? Wacha niende. Tangu nimegundua kumbe 40 ni miaka kidogo na nimewekwa tu hapa kama mama mzee. Nimewekwa vibaya.
What are you even talking about?
Baba Otis, wacha mimi na naenda, nitarudi chajio.
Chai!
She's gone.
Chai! There is God o.
Wonders Is like a brother. It shall never cease.
Sisi hatuna nguvu.
I think it's probably that lady mom normally casually hangs out with.
Ule Brown, gosh, I don't like her.
Me neither.
Yet yeye mwenyewe ndiye anakuanga number one kupeana advice, lakini yeye mwenyewe kwa life yake.
Anaitwanga nani by the way?
Talk of the devil.
Nani? Kwa wapi?
Jesus is Lord.
Guy, why is mom looking like that? She looks ridiculous.
Hey,
Hii ni maajabu.
I don't care.
Oh, what? Death wish upon me, boy. I can't.
Guy, natoka na bike. What the heck?
Guy, anaenda na bike yako.
God have mercy upon us.
E dey smoke igbo. E dey take Indian hemp.
Hey, karibu na kufa. Wanawake wengine wanunuliwe gari. Mimi na mguu mbili kama kangaroo. Acha niende. Sasa ona. Hey.
Hey, I don't understand what the hell is up with people lately in this house.
People gani? Si useme tu mom and dad are lately full of weird energy.
Ona dad kwa door. Guy, this is one reason why I'll never marry.
Really? You don't even know what is going on with them.
Really, dad looks like he's in disbelief. Hizi tabia mpya za mama hata yeye zinamshangaza tu. Like, since when did mom make up her face like she just did? God damn.
Yeah, African home. Yeah.
Minotis, unajua vile nimekungoja sana.
It's about to go down.
Nikuulize, saa hii unapiga ngware?
Karo, wewe umeona ngware wapi?
Na hizi ni ngware. Hizi ni ngware Mama Otis. Mama Otis, kwani wewe huoni hii ni ngware? Ama umekuwa makanga wa baskeli, eh? Ona hata vile unavaa. Wewe hii nguo yako yote itamwaga hata supu kwa nyumba, Mama Otis. Sasa una dress aje? Ndio kwa maana unataka bwana kupende vile unavaa peke yake, Mama Otis is not for me. Eh?
Karo, umeona wapi ngware na hii ni Danten Mike?
Na venye bwana yako anakuanga profesa, anavaa masuti na matai, hawezi kukununulia hata piku, ati unaita hii mountain bike. Kwani bwana yako hana pesa?
Wewe mwenye unasema bwana na wewe bwana yako je? Mwenye unauliza unalisa yeye je? Unalisa bwana kama unataka kukua mkulima wa mfugo unasema. Bwana yako ni mfugo.
Mama Otis, unaita bwanangu mfugo?
Nini? Si unafuga yeye kama mfugo.
Mama Otis, afadhali wewe unaita bwanangu mfugo. Na wewe wako mwenye hata hajai badilisha suti. Suti ni moja kila siku, lunch, breakfast hapa, suti ni moja. Basi twende nikushuke. Twende nikushuke.
Ah, tuende ndio urudi ufuge bwana.
Wachana na hiyo story ya bwana bwana bwana. Kwani huwezi badilisha story nyingine? Ni kama vile bwana yako badilishangi suti.
Mtu anafuga bwana hana bwana. Uzuri Bwana Yesu ni wetu sisi wote.
Sasa unaenda kushukwa lines gani dhako mapuodhoni?
Twende. Twende utaniambia style nisuke. Sijui kama nisuke wewe, kama nisuke weave ama utanisuka bure.
Bure. Bure wapi?
Utanisuka. Suka.
Acha nikushuke Mama Otis. Leo at least umejaribu, umekuja kwa salon. Unajua wewe unakuanga puodho. Hata kushuka nywele is a problem.
Sasa puga imetoka.
Alafu Mama Otis, unajua wacha tu mimi nikuchanue. Unaona kwa ule bwana yako mwenye atoangi suti, suti
Sasa umeanza.
Oh my God.
ni moja.
Umeanza.
Nataka kukuchanua, weka kichwa mzuri puga. Ona, unaona kwa ule bwana yako mwenye anavaa suti moja, Mama Otis.
Ijoga.
Wacha nikuambie mama, siku ile utatoka nje ya ndoa ndio utajua iko utamu kwingi.
Sasa mambo ya bwana imetokea.
Oh my God.
Mama Otis, utasuka nywele hii matambara yenye unavaa, hii matambara tulia, nikuchanua puodho.
Sasa unisuke nywele, mambo ya matambara umetoa wapi?
Nikuchanua umekaa na mwanaume suti moja. Sasa wewe tulia hapa, nataka kukupigia story nikikutengeneza leo. Nani amekupea pesa?
Wewe ndio puga.
Nani amekupea pesa?
Kwani mimi nakaa ni kama siwezi pata pesa?
Na upe wapi? Na ule mzee wako anatoa pesa wapi?
Nimetoa wapi?
Mama Otis, mimi nataka uanze kupiga mng'aro. Unanunua makeup, si hii lipstick ya 50 bob yenye imetuanjere kwa mdomo.
Wewe huoni
Hii hata ukienda hii yangu hata huwezi kukwama kwa nini?
kati ya hii na hiyo gani 50? Pesa ngapi hiyo?
Hii ni 2500. Lakini hii yako ya 50 bob, ukienda hata mahali iko sema ishaduanjere kwa glass.
Ni wewe uliniusia.
Glass imejaa lipstick. Mama,
Ni wewe uliniusia. Karo, nafaa kukupatia pesa ngapi?
Ah, ngoja nimalizie hii moja kwanza ndio nikwambie pesa ni ngapi. Uko na kimbelembele sana wewe. Na usisahau kufuata masharti ya ndoa.
God have mercy upon us.
Umesikia nimekwambia ufinye 100?
Nimekusikia.
Eh.
Eh. Eh. Karo, wacha sasa mimi niende nyumbani.
Na sawa tu na mwanaume asikwambie usisikize bwana sana.
Haya, we hata hiyo mwanaume ndiye hauna.
Mwanaume hawezi nipanga mimi. Mimi sio kama wewe unapangwa na bwana yako.
Ah, sitaki hiyo mambo Karo wada. Mimi ni mama ya kanisa.
Oh, sawa, panda ngware yako uende.
Haya, sawa. Tuonane kesho. Hii mama siku moja nitaweka kofi ile hajaiamini.
Hey.
Anadhani kila siku kila mtu ana pesa ni yeye.
Jangware. Jangware. Haya, sawa, nitakuja kesho kukutembelea Puodhoni.
Yeah, yeah. Africa.